Karibuni sana kwenye banda ile ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa majina naitwa Profesa Shadrack Mwakalila, mkuu wa chuo hiki ambacho kina historia ndefu, ambacho kilianzishwa hata kabla ya kupata uhuru wa Tanzania. Hiki ni chuo ambacho ni taasisi ya elimu ya juu ambacho kinatoa program mbalimbali kuanzia ngazi ya certificate, diploma, degree pamoja na masters au shahada ya uzamili au mahiri. Tuna programu nyingi sana, lakini kikubwa sana ambacho ningependa muweze kukijua tunachokifanya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kuwajengea wanafunzi wetu uwezo, kuwapa maarifa ambayo yanaweza kuwasaidia kuhimili ushindani. Kama mnavyoona kwamba banda hili kuna ubunifu mbalimbali ambao unaonyeshwa hapa na wanafunzi wetu ambao ni wanafunzi ambao ni wanafunzi wa ngazi ya kawaida tu ya chini, sio wa ngazi kubwa, la hasha. Hawa ni wanafunzi katika ngazi ya diploma, lakini wameshajengewa uwezo, uwezo wa kufikiria, uwezo wa kubuni, uwezo wa kutambua changamoto tulizo nazo katika jamii na kuona namna gani maarifa wanayopata katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere wanaweza kayatumia kuja na ubunifu unaoenda kutatua changamoto tunazokumbana nazo katika jamii. Mfano, tuna matumizi ya gesi katika majumba yetu, na wengi wanatumia gesi kwa ajili ya kupikia, majiko ya gesi kwa ajili ya kupikia. Sasa unaona ubunifu kama huu ambao unamwezesha huyu ambaye anatumia gesi kupikia kwanza kujua gesi aliyonayo, ujazo wake, na iwapo ikitokea kwamba kuna mahali fulani kuna hitilafu, labda kuna vuja, lakini pia mfumo huu utamjulisha. Gesi imeisha, mfumo huu utamjulisha, imepungua na kadhalika na kadhalika. Tuna changamoto ya wezi, na wanaotusumbua sana ni si majambazi wale wakubwa sana, lakini pia na hawa tunaoita vibaka wanaokuja mchana, wanakuja usiku, wanabomoa madirisha, kata nondo na kadhalika. Huyu kijana unaona amesha buni mfumo ambao anapokuja kibaka au mwizi kuanza kubomoa tu dirisha mfano au nondo, basi kutakuwa na alarm. Lakini si alarm tu, lakini pia utakupigia simu wewe, hiyo alarm itakupigia tena simu wewe, utaipata simu hata mahali uko mbali kiasi gani. Kwa hiyo hata kama ni mchana, kama wewe hupo nyumbani, utapata taarifa, utajua kabisa kwamba kuna wezi ambao wanafanya uhalifu kwenye nyumba yako. Kwa hiyo itakusaidia hata kuchukua hatua zingine, ikiwa pamoja na kujulisha polisi na mambo mengine kama hayo. Ni kweli ni kwamba unapoanza kufikia katika ngazi ya uzalishaji, kwanza lazima uanze na ubunifu. Na unapoanza na ubunifu kama huu, na tukishajiridhisha kwamba sasa kwa kweli unakidhi yale mahitaji, ndio tunaingia hatua nyingine ya pili ambayo ni ya uzalishaji. Lakini pia hata hawa vijana ambao wanakuwa na ubunifu, huwa kwa kweli tuna utaratibu na tuna mpango kwamba kuhakikisha kwamba hawa vijana kwa wale ambao watakuwa tayari, tuna kitu ambacho kinasema incubation center, au vituo vile atamizi ambavyo vinawafanya hawa vijana badala ya kwenda kuhangaika huko mtaani kutafuta ajira, basi wanaendelea na huu ubunifu wakiwa wanazalisha hivi vitu wakiwa chuoni, na baada ya hapo vile vitu ambavyo vinaonekana viko katika viwango vya kuingia kwenye soko vinapelekwa kwenye soko, vinauzwa, na zile hela zinamsaidia hata huyu mwanafunzi ambaye anakuwa tayari ameshajiajiri tayari. Kwa hiyo naweza nikasema utaratibu uko hivyo. Yeah. Na ni vema tukatambua kwamba nchi yetu ambayo sasa imeingia katika uchumi wa kati, na tunataka tufike mbali zaidi. Na kufika mbali ni pamoja na kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaanza kujengiwa uwezo wakiwa bado vijana wadogo. Mfano nchi ya China pamoja na nchi zingine ambazo tunaona zimeendelea sana, unakuta kwamba yale mambo makubwa tunayoyaona walianza na mambo madogo madogo. Maanake lazima watu tuwajengee uwezo wa kufikiria, uwezo wa kutambua kwamba hitaji la jamii ni nini na nini kifanyike. Na hili ndio linaloweza kuwasaidia vijana wetu wa sasa na kizazi kijacho.